Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mtizamaji popote pale ulipo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni midamo ya muda kuelekea magharibi, tukiwa Kilifi Water, ukipenda unaita Kilifi Nyika au Kilifi ya Malindi. Leo ni yaumul Jumaa. Tumekuja tumefanya khutbatul Jumaa iliyozungumzia akhlaki na maadili na kugusa hisia ya hija kidogo, kwa sababu huu ni musimu wa hija. Ulama balagha wanasema likulli makalin makamin wa likulli makamin makali. Sasa basi, jana kidogo kuna ujumbe nilizungumza kidogo kutokamana na utendaji au ufanisi wa kundi tulokuwa nalo.
Sawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, alhamdulillah. Kwa hiyo kutokamana na kitendo hicho, ndugu yangu mtizamaji, kitendo muhimu, watu wameonesha hisia zao za mapenzi makubwa kwetu sisi, na inaonekana watu wengi wako pamoja na sisi. Kupitia hili nitoe shukurani za dhati, kwa sababu kabla ya hapo na baada ya hapo nimekutana na Wakenya wengi ambao mtu anakuja na sunna zake na ubaba wake. Kitendo cha kuniona anasema anaomba asali rakaa mbili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yale mapenzi makubwa aliyokuwa nayo siku nyingi, alitamani sana kukutana nami. Na wengine ni hamu kutokana na nasaha, na tunaonana kwenye mitandao tu, lakini wengine pia kwa sababu ya matatizo wamefurahi na machozi yamewatoka kwa sababu walitia nia kuja Tanzania kufanya dua na maombi na tiba wanazozisikia. Kwa kweli nami niliwaambia inshallah nitawafuata, kwa sababu kuna watu hali zao ni dhaifu hal, wengine si dhaifu hal, lakini shughuli ziliwabana. Kwa hiyo tulivyokutana na wao kwa kweli ni furaha kubwa. Lakini nchi hii ya Kenya pia alhamdulillah, kuna watu wametuletea dina, wengine lunch time, wengine breakfast. Kwa kweli mara nyingine pia tumepata takrima hiyo. Hizi zote ni shukurani nyingi kwa ndugu zetu wa Kenya, na wengine wakifurahia nasaha na wakitupongeza, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Asanteni sana. Topic yangu nipo Kilifi, na kama nilivyosema jana, nashukuru wenye kunitii, wamelitii, wamekuja na wamepata dua watu wa pande hizi. Ni kazi yenu wakazi wa Kilifi. Leo mimi niko kama mshare, nimeambiwa na darsa magharibi na Isha, sijui ni msikiti gani. Bado mimi niko tayari, nitaenda kufanya darsa hizo, hakuna shida, hakuna tatizo, biidhnillahil karim. Asanteni sana. Topic ninayotaka kuizungumzia jamanini, mashekhe wengi wamedhalilika. Sheikh Abubakar, mashekhe wengi tumedhalilika kwamba kila shekhe akifanya muhadhara msikitini akiomba fursa, Waislamu wanakuwa tension kwamba akishamaliza mwisho wa mazungumzo atafanya nini?
Naam, atatoa shukrani,
Sio shukurani. Mwisho wa mazungumzo atachangisha, wanasema atapiga mizinga.
atatoa.
Sasa hii ni system kwa kweli imewadhalilisha wanachuoni wengi sana.
Ndio,
Hata akienda kuomba fursa msikitini anaulizwa, shekhe, unataka nini? Hatutaki kuchangisha hapa kwenyewe, tuna mchango msikitini.
ndio,
Au utachangisha lakini nusu kwa nusu, nusu utaacha msikitini. Kwa nini hawa mashekhe wanachangisha? Kwa sababu hawa wametumia muda mrefu sana kusoma dini mpaka wameiathiri dunia yao.
ndio,
Waswahili wanasema mshika mawili moja huponyoka.
moja uponyoka. Naam,
Nafikiri methali hiyo Muhammad unaifahamu vizuri. Sasa kupitia kitendo hichi, hili limeshusha sana heshima za mashekhe wetu, na hakuna jinsi, kwa sababu ya kuisoma dini muda mrefu, wengine wamefukarika, na wakisema waitafute dunia yao vile inavyopaswa, na dini itayumba.
ndio,
Sababu kuna watu itakiwa wakae wazungumze uungu tu tupate kumfahamu Mungu, ni mawakala wa Mungu. Wasomeshe dini tu, wasomeshe fiki tu, ili kheri ziendelee, ili kheri zipate kuendelea. Kupitia kitendo hicho sasa, sisi kuna kitu tumekifanya, na hata Nabii Allahi, karibu Sheikh, na hata Nabii Allahi Daudi alikifanya. Nabii Allahi Daudi kwa kweli hakuwa na ajira, na Mwenyezi Mungu alikuwa akimtosheleza kupitia dini. Watu wakasema huyu atakuwa anaiba sadaka za Baitul Maqdis au Baitul Muqaddas. Alimwomba Allah kazi, Rabbi nipe kazi. Allah asema wa alanna lahul hadid, akalainishiwa chuma, akawa ni haddad, mfua chuma, kikadhalilika kwake chuma. Kana yasna ala busin, akitengeneza diri zile za kivita anauza. Ina maana tukiwakumbusha wale ndugu zetu waliosema inshallah, japo tumefanya hivi, zile dawa tungepata bure kwa sababu ni shekhe, iwe free of charge, ni vizuri ukiwa na uwezo fanya hivi. Lakini hata yule Nabii Daudi alikuwa zile nguo hatoi bure. Naye alikuwa hatoi bure, alikuwa akiuza pia vile vile. Lakini hapa inaonekana amepata hii kazi ili kuwa mustakir na kutulizana katika dini. Kwa hiyo sisi tumeona kitu ambacho hata mashekhe wenzetu tunawahusia wakifanye, kwa sababu heshima ya Muislamu ni kukinai vya watu. Tungekuja hovyo hovyo katika mji huu, dawa tulizozifanya zingeshushwa thamani na kitu kidogo, kwamba wale mabwana wamekuja Tanzania lakini walikuwa wakichangisha misikitini. Sasa sisi hatukuchangisha katika misikiti, alhamdulillah, hatukuchangisha katika misikiti, lakini walillahi alhamdu, kwa sababu tunayo tiba, tunayo madawa ya kienyeji ya kiasili, na watu wanahitaji na watu wanaumwa, na kuna watu system ya maisha yao wanatumia dawa za kiasili ili wapate kuishi sana, na hawa wameswibu, lazima tutawapata. Lakini kuna watu wana maradhi hospitalini hayatibiki, hata iwe hospitali hiyo ya nchi iliyoendelea namna gani, maradhi ya majini, na bahati nzuri tunayaweza. Sasa hawa wametusababisha sisi kuifanya dawa kwa usahali. Kwa hiyo sisi tunasema kwa kweli tunashukuru Mungu, tumeenjoy kwa ukarimu wao na hatujapata dhiki katika matlaba yetu, kwa sababu kila upande wametuitikia. Msikitini wakisikia tuna darsa, wakija kutusikilizia darsa. Lakini japo twende nyumba fulani kukaa hata siku mbili, wakisikia tuko hapo pia huja kwa sababu ya yale matibabu yao. Kwa hiyo tunasema kwa kweli kitendo hiki Kenya tumeenjoy kwa njia moja ama nyingine, na insha Allahu kheri tutaendeleza sistimu hii pengine duniani kote, kwa sababu kutoka sabili ni muhimu. Niseme kitu kimoja, kwa sistimu hii tunaoitumia nimegundua kuna nataij, kuna thamaratun min thamarati, nimegundua kuna natija, kwa sababu mimi nimekwenda sana sabilillah, nimekwenda sana sabilillah, siku 40, siku ngapi. Kwa kweli kule tunaenda tumeandaa fungu letu, ni njia nzuri sana. Tunaandaa kama ni 100,000, safari, pasipoti, siku utakazoishi kila siku, kama unatumia 2000 shilling ya Kitanzania, zile 40 days zikifika zile, ile pesa imekwisha, basi huwa tunafanya nini? Tunarudi. Hatuna ujeuri wa kuendeleza siku, na mara nyingine ile pesa ikakatika kabla ya yule muda, lakini ndio tumefika pahala pazuri pa kuifikisha dini ya Allah, na ile pesa inatutosha tubaki humo humo tu misikitini. Sasa kupitia jambo hili, harakati ile imekuwa ni vizuri, imependeza, lakini tulikuwa kile kipindi sasa ndo dawa imeiva, itakiwa tuingie, unakuta muda wetu umeisha, lazima turudi tukajipange tena. Tumeelewa sawa sawa? Kwa hiyo kwa njia moja ama nyingine tulikuwa tukitoka kwa target, lakini kama safari hii Tumetoka kwa dawa kwa system nyingine kwamba mashehe yao ni dua, hii ni amali yao, mashehe yao ni tiba. Sheikh Abubakari, wewe ni Kadiria, una nidhamu na masharifu na mashehe na mashehe wengi unao, mpaka na picha zao pia unazo, masha Allah.
Naam. Naam.
Kama ndivyo hivyo, ni shekhe gani mu'tamad aliopita hakuwa daktari, hakuwa mganga, hakuwa mtu wa dua?
Wote walikuwa mashekhe wa dua na madaktari.
Mi mwenyewe siku ya kwanza kuonana na wewe, maneno sijui kama unakumbuka, uliniambiaje? Shekhe, na mimi ni mtu wa dua, kama vipi uniite tufanye dua?
Ndio, ni kweli.
Eleza sawa eh?
Naam,
Kwa sababu mashekhe haya ndio ya kwao.
naam,
Sasa system tuliotoka nayo sasa hivi, kinachoturudisha sisi ni ile kugonga pasipoti yetu, tumegonga muda gani? Lakini nikuulizeni Ustadhi Abdi, kama tunaamua kupiga mwaka kwa system kama hizi, inawezekana? Haiwezekani?
inawezekana.
Kuna tofauti gani kwamba tupo nchini mwetu? Make hatukosi hela ya sabuni, hatukosi hela ya usafiri, hela ya kutia mafuta, kwamba twende pahala tukafikishe kilima cha Mungu. Na hii kwa kweli ni jihadi kubwa, la an yahdiyaka Allahu rajulan. Sayyidina Ali anaambiwa na Mtume, kama Mwenyezi Mungu Jalla Jalal atamuongoa mtu mmoja, sababu ni wewe, khairun min humrin na'am, si ndio hivyo?
Naam,
Kitendo hicho ni bora kuliko ngamia mwekundu mwenye nundu. Mimi nimekuja, sijakwambieni tena, pale mezani kwangu tu kwenye masala ya tib, alikuja mama mmoja na binti mmoja. Huyu binti amefuatilia sana mawaidha mengi ya Sheikh Othman. Basi huyu binti amekuja amesema kinisubiri kwa hamu niingie Kenya apate kusilimu. Kwani mashekhe kulikuwa hakuna?
naam, alhamdulillah.
Nilimwambia nani? Hebu nitajie, nilimwambia nani msilimishe huyu? Nilimwambia nani?
Mimi hapo niambia
Huyu hapa, huyu hapa Ustadhi Abdi. Nilimwambia msilimishe na mpe jina, Allah mdumishe binti yule katika Uislamu. Kwa hiyo ile kuja kwetu miongoni mwa matunda watu kupata imani, kusilimu, na si hao tu, wengi watu husilimu, watu hurudi kwa Allah.
sana.
Kwa hiyo haya yote ni matunda ambayo tumeyapata katika huu mji. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja, kwa kweli niwakumbushe mashehe kwamba tukifanya kwa mizaji ya kuitafuta akhera bila ya tamaa, Mwenyezi Mungu atatupa riziki kinyume cha ile ambayo tuloifuata. Mimi siku ya mwanzo kuingia Kenya, wallahi alinifuata mtu hakufata tiba wala nini, ule upenzi tu, mashabiki, alikuja kunipa hela, hela ambayo ningeweza kulipa hata siku mbili tatu hotelini. Ya nini yake, shika yake, ananipa huku analia, ule ushabiki tu na mapenzi. Kwa hiyo mimi nataka kusema hata pengine kungekuwa hakuna mambo mengine ya kujiongeza, pia tungeendelea vizuri, kwa sababu si nimesema tumeletewa vyakula, tumekula, tunashukuru. Wachache tu mapungufu ya kibinadamu, lakini dini ni sahali. Nataka kusema kwamba mashekhe, tunaweza tukaitumia gia hii.
Ndio,
Tusikae nyumbani, panga mipango yako, nenda na dawa zako mbili na dua zako kadhaa, nenda pahala katika mji mwingine kwamba nikafikishe kilma cha Mwenyezi Mungu. Sababu Mtume aliulizwa kutokana na yule mtu ambaye yuqatil shajaatan au riaan au hamiyatan, anayepigana kujihami kwa ajili ya sifa mwingine, kwa ajili ana nguvu tu kupigana, yupi huwa fi sabilillah, alo kwa njia ya Allah hasa ni yupi? Akasema Mtume, yule atakayepambana kalimatullahi hiya al-ulya, ili neno la Allah liende mbele, afahamike Allah, liwe kubwa, watu waishi katika nidhamu na maadili, fahuwa fi sabilillah, huyu ndo yupo katika sabilillah. Sasa sisi tumo hatumo?
tumo.
Kwa hiyo dini na dunia kwa pamoja. Hata Allah anawaambia watu walokwenda hija Maka, si wamemfuata Allah?
Naam,
Wala junaha, si dhambi, Antabtaghu, kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kuna kofia zile za kufumba na mikono, nasikia Maka zinanunuliwa sana.
Ndio.
Watu wengine anaenda hija lakini nikauze na hizi kofia zangu. Kuna watu wengine anaenda hija lakini kule anaenda kufanya hijama kule. Ina maana amepata akhira yake na dunia yake, ili si dhambi, halijakatazwa, limetajwa ndani ya Qur'ani kabisa. Kwa hiyo nataka kutoa wasia kwamba njia hii ni nyepesi, mara nyingine tuitumie njia hii insha Allahu kheri. Baada ya kuyasema hayo, nafikiri sina mengi yalopitiliza sana, ila nawashukuru tu na wale ambao wamenipigia simu baada ya klipu ile ya jana kunipa pongezi kwa mapenzi, nao nawapenda sana, nawashukuru. La mwisho ambalo nilitaka kusahau, nilisema kwamba watu wanikabili wale ambao waliona hawakufanyiwa sawa, kwa kweli ndio ile wanasema Waswahili sintofahamu. Waswahili wanasema ile sintofahamu. Wamekuja baadhi ya watu, lakini madai yao hayakuwa ya kweli, hayakuwa ya kweli, na wamenitaka radhi, nikawaambia wasinitake radhi, kwa sababu pia mtu akiwa na mashetani kichwani, wale mashetani wana tabia, hawawezi kutuacha salama.
Ndio.
Kwanza hawataki kutoka.
Ndio.
Sasa kama hawataki kutoka, wakiona sisi tunawatoa wanatengeza uadui na sisi. Sasa kupitia yule kiti wao wanataka atukosee adabu ili tumchukie, atuudhi ili tusimsaidie. Hivi ni vita vya kijini hivi. Yaani mtu wa majini anaweza akaja automatical akakuchukia, hata akakutemea mate, alimradi umsuse usimsaidie. Sasa ndio hivyo, mtu kasema fulani kalalamika, kasema sikufanyiwa hiki. Anaambia hebu tueleze wewe hukufanyiwa hili? Ah, nimefanyiwa. Haya, kwa nini umezua? Ah, kumbe ni mambo ya watoto yako hivi. Ambia wala usijali. Kwa hiyo pia wale watu ambao wametupa shutuma zile, wameleta udhuru na wameomba radhi, nasi tumewasamehe na tulishasamehe mpaka hapo, kwa sababu mimi nimefurahi tu, nilikuwa nataka kujua kundi langu lilikosea, lakini kumbe sivyo kama ilivyo, lilikuwa sawa. Na hata mtu alosema nimezuiliwa kwenda kwa shekhe, nilimwambia, na asubuhi alikuja sema naam, nilizuiliwa. Nikamwambia na nani na fulani, mwite mwite. Akaja mbele yake akamwambia, baba, ni mimi jana niliongea na wewe, nilikuambia ni haki yako kumuona shekhe, waweza enda kumuona shekhe?
Ndio.
Haya, nilikuzuia saa ngapi? Na wakati mimi ndo nilikuambia kama waweza kumuona shekhe. Asema niliona foleni foleni. Na mwingine anakuja anasema mimi nilikuwa nataka muone shekhe, taratibu zingine zilizotokea nimuone shekhe haraka haraka nimsalimie. Sasa wale wahudumu wanamwambia shekhe kaja kwa ajili yenu, na yeye ana hamu kukutana na nyie, kwa sababu mtu akija nataka kumsikiliza anasemaje. Mwingine anakuja kwa sababu ya ushabiki, hahitaji hata matibabu. Mwingine anataka kunikaribisha kwenye harusi yake tukaenjoy huko. Kwa hiyo nina hamu na kila mgeni nimsikilize. Lakini sasa wale wateja wangu wanawaambia, wale vijana wangu wanasema hii ni sehemu ya dini, hii ni sehemu ya dini. Kama pita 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 Sheikh, pita pita fadhal. Hii ni sehemu ya dini. Kama ni sehemu ya dini inahitajia uadilifu wa hali ya juu, inahitajia uadilifu wa hali ya juu. Hakuna ghushi, man ghasha falaysa minna, hakuna rushwa, hakuna mtukufu. Sasa tunataka tukupitisheni, lakini kuna walotangulia. Kama una dharura kibinadamu, wote hapa si kwao wana dharura, taradhilia waombe hawa walotangulia, wakikubali basi we nenda kwa shekhe. Maneno mazuri haya, umeona, nenda kwa shekhe.
Kabisa.
Sasa pale unakuta wao wenyewe kwa wenyewe, hata mimi nina dharura, wamemwekea ngumu, ambie basi subiri, asa ondoka, nimezuiliwa sijaenda kwa shekhe. Mmenifahamu vizuri eh? Asanteni sana, tunakupendeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wacha tujiandae na muhadhara ambao tumeandaliwa, tuko pamoja. Shukran, Wajazakumullahu khaira.
Khaira.